Niwapongeze kwa kazi nzuri ya ujenzi wa bweni lile pale. Kazi ile ni nzuri, haina mashaka, ni bwalo la chakula. Imeanza tarehe 10 mwezi wa 5, leo tunaongelea mwezi wa 7 tarehe 23. Kwa kazi iliyofikiwa tunaamini kwamba mtaikamilisha ndani ya muda kama mkataba ulivyoelekeza tarehe 30 mwezi wa 8. Kwa hiyo mkuu wa shule na timu yako niwapongeze, lakini muongeze spidi muweze kumeet deadline ambayo imewekwa ili wanafunzi hawa waweze kutumia bwalo hilo kwa ajili ya chakula na shughuli nyingine. Lakini Mheshimiwa Rais mpaka analeta hizi fedha huku chini, anatamani kuona nyinyi wajukuu zake mnakuja kuwa viongozi ndani ya taifa hili. Wa kulinda nchi hii ni nyinyi, wa kuipenda Tanzania ni nyie mlioko hapa. Nyinyi ndio wazazi wa kesho. Sasa lazima uwe na maadili mazuri, lazima uwe na nidhamu iliyonyooka, lazima uepuke mambo yatakayokufanya uonekane mtu wa ajabu au mtu wa hovyo hovyo. Kata yoyote akipotea binti yoyote wa shule, mtendaji, tunaanza na wewe. Hili lazima tukubaliane. Fanyeni vikao na wazazi, waelimisheni umuhimu wa elimu. Mtoto wa kike sio mtu yoyote anaweza kujibebea, anajiolea tu, sio sawa. Na nyinyi mabinti mkifanyiwa ukatili, toeni taarifa, msikae kimya, ili muweze kutimiza ndoto zenu. Na Mheshimiwa DC, hapa mimi nikuelekeze, wilaya hii bado ina mila za ajabu ajabu, kubeba beba mabinti wanaenda kuoa huko, binti anafungiwa hata mwezi, akija kupatikana ana mimba, ndoto zake zimeisha, na wengine wanaambukizwa mpaka magonjwa ambayo ni hatari. Hili jambo lisimamie pamoja na kamati yako ya usalama. Jambo la mwisho kwa leo, hatuna taifa lingine tofauti na Tanzania. Tanzania yetu hii iko moja dunia nzima, na hili taifa haligawanyiki popote. Tuna wajibu kila mmoja kulinda umoja, upendo na mshikamano wa nchi yetu. Tusikubali taifa letu likaingia kwenye vurugu za aina yoyote. Tusikubali mtu yoyote akawashawishi mfanye fujo. Wajibu wenu, someni, lindeni mali za shule ili wadogo zenu waje kupata elimu ambayo nyinyi mmefanya nini? Mmeipata. Mob psychology zisiwepo kwenye hii shule. Kwa upande wa wananchi, huu ni mwaka wa uchaguzi. Uchaguzi wa Arusha tunatamani uwe wa amani, upendo na mshikamano. Asiwaambie mtu hakuna uchaguzi, huyo ni tapeli. Uchaguzi upo na utafanyika na kazi itafanya nini? Itaendelea.